Machi 30 ya mwaka 2024, Rais Samia Suluhu Hassan alimteua aliyekuwa katibu uenezi, itikadi na mafunzo Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Mwananchi Digital imefika maeneo ya Arusha ili uweze kufahamu changamoto mbalimbali na matarajio ya wananchi kutoka maeneo haya. Mimi ni Elizabeth Joakim, ungana nami.
Kwa upande wangu mimi au kwa upande wetu sisi wafanyabiashara tumefurahia hilo swala sana kusikia kwamba tumempata mkuu wa mkoa Paul Makonda, kwa sababu yule ni jembe, yule ni mchapakazi, na tuna imani kwamba atafika maeneo haya na atasikiliza malalamiko yetu na atafanyia kazi, kwa sababu tumeona sehemu mbalimbali amefika na amefanyia kazi, watu wanaendelea na kazi vizuri. Kwa hiyo tunamfurahia Makonda kuja Arusha na tunamshukuru sana na tunamkaribisha sana na tunafurahia uwepo wake. Kwa hiyo tunasubiria aje atusaidie ili tuweze kutengeneza sehemu iwe na muonekano. Yaani hicho tu ndo tunachokililia, kwa sababu Arusha haina bahari. Arusha ukija Arusha lazima ufike kwa Morombo, uje ule nyama. Kwa hiyo tunaomba waje watutengenezee kidogo pawe na PRS ambayo inaridhisha. Hicho tu ndo tunaomba kwa serikali, kwa sababu kodi tunazolipa hapa ni nyingi. Tunalipa kodi na tunalipa papo hapo, sisi hatudaiwi. Tunalipa kodi vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaomba serikali tuangalie kwa upande hiyo. Lakini kwa sababu tumempata mchapakazi kama Makonda, basi tunaona alhamdulillah atatufanyia mazuri.
Kwa jina naitwa Hafsati Mohamed, mimi ni mkazi wa hapa Morombo, nafanya kazi hapa Morombo. Barabara zetu ni chafu kama mnavyoona, maji meusi, wateja wanapita kwa shida, maji hamna, bomba ni moja, likifungwa limefungwa, hamna maji tena, hatupati maji kwa wakati. Ndio hivyo changamoto zetu zilizokuwepo. Namuomba mkuu wa mkoa Makonda tusaidie kutengeneza barabara zetu, atusaidie maji, tuwe tunapata maji kwa wakati, maana maji pia ni yanatusaidia sana kwenye kazi zetu hapa.
Changamoto ni nyingi sana, changamoto ni nyingi sana sana sana, yaani changamoto ni nyingi sana, na matumaini sana mazuri na Makonda, afu na imani naye kwa sababu Makonda toka alivyokuwa kwenye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tumeona amefanya makubwa sana, na tuna imani kwamba sisi au kama mimi Makonda na imani naye kubwa sana, haswa kwanza katika eneo letu kwanza la kufanyia tu nani kazi hapa Morombo. Unajua hata mazingira yetu yanakuwa sio rafiki. Sometimes mvua ikinyesha mtu yuko zake town anataka kuja kula nyama ya mbuzi kwenye mahakama, mbuzi akiangalia na dalili anaona da, bora akae tu mjini. Ila nadhani kwa sababu Makonda amechagua kuwa mkoa hapa Arusha, basi na imani atafanya makubwa sana juu yetu na nina imani naye sana.
Kwa majina mimi naitwa Ivani Sawe, ni mfanyakazi wa Morombo. Changamoto tunakutana naye hapa kwa Morombo, mazingira hapa ni machafu sana. Tunaomba serikali mtuangalie na sisi tufanyie jambo mazingira hapa yawe masafi zaidi. Kwa sababu yani watu wakubwa wanaingia, watu wa kila aina wanaingia hapa hivi. Kama mwaka uliopita kuna balozi wa Marekani alikuja hapa, lakini sidhani kama nyinyi mlikuwa mnajua. Balozi wa Marekani alikuja hapa, mazingira hapa sio sahihi kabisa. Hapa pangetengenezwa pawe mahali pazuri pa kuvutia. Hata mtu yoyote mkubwa hapa Tanzania akija hapa apasifie Morombo. Yaani Makonda mimi simjui, ila namsikiaga, ila tuna imani naye anaweza akafanya kitu. Tunaweza kaja akatusaidia kwa moja na mbili. Kwa hiyo tutampambania pia kama atakuja kutusaidia vijana wako kwa Morombo, mazingira hapa badiliki.
Kikubwa sisi tunataka mazingira yetu kwanza yawe masafi, na kwa sababu watu mbalimbali wanakuja huku wanataka nyama, kwa hiyo sisi hapa inakuwa ni changamoto pia. Na cha pili, vijana huku wanalewa, wanakunywa pombe sana, Tiger, wanasumbua watu wakubwa. Unakuta mtu ametoka na familia yake mbali kaja hapa, kijana ameshalewa, mtu anamsumbua, brother anapanda kwenye gari anaondoka. Usumbufu hatutaki.
Kwa majina yangu mimi naitwa Gerard Fabiani, ni mmiliki wa maduka ya Mchina One House of Brand. Ni kijana Mtanzania tunayepambana kwa ajili ya kujenga maisha yetu na kwa ajili ya kuijenga Tanzania. Na kwa mujibu wa waandishi wa habari ni kwamba ni changamoto zipi ambazo tunazipitia hasa kwa wananchi wa jiji la Arusha. Naweza nikasema changamoto namba moja tunayoiface ni changamoto ya wizi. Wizi kwenye magari, wizi manyumbani.
Asante. Habari za kwenu jamani? Kwa jina langu mi naitwa Askofu Dr. Philemon Molel au jina maarufu Monaban. Ni askofu wa kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki.
Kwa hiyo tunawakilisha Arusha au Tanzania, Kenya, Uganda na mikoa mingine. Kwa hiyo tunafanya kazi hiyo. Lakini pia ni mfanyabiashara. Mfanyabiashara, kampuni inaitwa Monaban Trading. Nimesimama mbele yenu leo. Kwanza kabisa nichukue nafasi kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Niseme tu kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kuwa na rais huyu ambaye kwanza anaijua nchi yake, anajua mikoa mbalimbali. Na rais akishajua mikoa mbalimbali anawajua na watu wake, na anawajua ni watu gani ambao wanastahili kwenda mahali fulani. Mimi nasema nimpongeze rais kwa kumuona Makonda na kumleta Arusha, kwa sababu kiatu kimempata mvaaji. Sisi wafanyabiashara, maaskofu, yaani kwa ujumla watu wote wa Arusha, nimepita pita maeneo, anasema sasa Arusha imetulia. Arusha sasa imetulia. Kama kuna vitu vilikuwa kama viwanda vilikuwa vijafunguliwa vinafunguliwa. Kama kulikuwa na fitina fitina, kiboko ni Makonda anaweza kumaliza, kwa sababu yule sio moga, hana za chini chini, ananyoosha rula. Kwa hiyo na sisi tunamshukuru Mungu kwa ajili yake, lakini pia ni mtumishi wa Mungu, ni mtu wa madhabahuni, ni mtu muombaji. Kwa hiyo Mungu anampa maono. Kwa hiyo hatuna mashaka kwa kweli. Kwa hiyo kama watumishi wa Mungu, maaskofu, tunampokea kwa mikono miwili. Lakini pia wafanyabiashara tunampokea kwa mikono miwili. Lakini pia wanasiasa tunamuunga mkono. Mimi nadhani sasa hata kama kuna wapinzani, kwa sababu popote kuna wapinzani, wapinzani nao wamepata mahali pa kupeleka matatizo yao. Kwa hiyo sisi Arusha sasa tuko salama, na tunasema kwamba Makonda karibu Arusha na tunakupokea. Lakini tumezungumza na maaskofu kabla hajaanza kazi, tutafanya maombi rasmi, kwanza kumwombea rais wetu, lakini kumwombea kiongozi wetu wa mkuu wa mkoa ambaye ni ndugu yetu Makonda. Tutamweka mbele za Mungu na kufanya maombi ofisini. Mungu aendelee kumpa maono na mafunuo mbalimbali, yale mambo ambayo yalikuwa yamekwama Arusha yainuke sasa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili yao, hata ninyi, kwa sababu ninyi waandishi wa habari ni kama mishipa ambayo mnapeleka habari katika nchi yetu. Kwa hiyo niwapongeze pia kwa kuja Arusha. Karibuni, ni mkoa ambayo Mungu ameubariki, kuna hali ya hewa nzuri. Ukikaa nje huko kama huko kwenye IC, vijana ambao hawajaoa mtaoa huku huku, wale ambao mjaolewa mtaolewa huku huku. Karibuni sana jamani, asanteni sana.
Asante sana.
Tunakutana na changamoto mahali pa kupeleka matatizo yetu, kwa sababu unajua lazima sisi wafanyabiashara tunahitaji kufanya kazi na serikali. Huwezi kufanya kazi peke yako, lazima ufanye na serikali, na tunamhitaji mtu ambaye tunapompelekea matatizo yake yetu anapeleka mahali panapohusika. Na hapa Arusha hatuhitaji fitna, hatuhitaji ugomvi. Arusha tunahitaji amani, kwa sababu Arusha ni Geneva of Africa, ni mahali ambapo watalii wako kila siku. Arusha ni lango la mji. Hapa pakiwa na amani, Tanzania nzima pamekuwa na amani. Lakini pia Arusha ni sehemu ambayo ni makao makuu ya East Africa. Mambo yote yanafanyika hapa. Kwa hiyo sasa tumempata Makonda, mambo yetu yatakuwa salama na Tanzania yetu nzima itakuwa salama.
Unatarajia nini pengine hasa kwa muktadha huo wa kisiasa, kwa sababu inaonekana Arusha moja kati ya maeneo ambayo pengine kuliko kisiasa sio kule. Ujio wa Makonda na nyinyi viongozi wa dini mkitanguliza mbele, kwa namna gani mnaweza pengine mkatengeneza mazingira rafiki kwa pamoja kuhakikisha pengine ile taswira ya kisiasa ambayo inaonekana kuna mivutano mara kadhaa ikaondoka kabisa na pengine mkajenga Arusha yenu?
Sisi kama viongozi wa dini, kwanza kabisa tutaiombea Arusha yetu na nchi nzima na viongozi wote wanaoiongoza Tanzania, hasa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini la pili tunachotaka kuiombea umoja, wawe na umoja na ushirikiano, kwa sababu hata maandiko Biblia inasema katika Zaburi ya 133, tazama jinsi ilivyo vema watu wakae pamoja na kwa umoja. Huko ndiko Mungu alikoamuru baraka, na si baraka tuna uzima tele. Kwa hiyo sisi tutaombea umoja na ushirikiano. Arusha tuwe kitu kimoja, tushikamane.
Lengo letu liwe moja, kwamba maendeleo, tupate maendeleo ya kutosha na watu wakae kwa amani.
Ndugu Nathan Kimaro ni mkazi wa jiji la Arusha, ni mfanyabiashara lakini pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ni moja kati ya wananchi ambao wamekoshwa, wamehamasika, wamefurahishwa na maamuzi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ya kumleta ndugu yetu, kaka yetu, kiongozi wetu, rafiki yetu Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kwa kweli tunajihisi ni watu wenye bahati kubwa sana. Kama mnavyojua, akiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, kila mkoa ulikuwa unatamani mkoa wao upate hii bahati, lakini kwa sababu ya Arusha inaanziwa na herufi A, Mheshimiwa Rais ametambua hilo, ameanza na sisi. Kwa hiyo tunamshukuru sana na furahia sana ujio wa ndugu Paul Makonda.
Kwa namna gani mnatarajia pengine atakuwa mwarobaini wa kusolve changamoto ambazo zinawakabili wakazi wa mkoa huu?
Unajua kitu kimoja kizuri sana ndugu mwandishi wa habari ni kwamba maisha ya Paul Makonda yamejitafsiri kama mtu wa kutatua matatizo, kama mtu kama daktari wa tiba kwenye matatizo mengi mengi, matatizo mbalimbali. Kwa hiyo matumaini yetu sisi wafanyabiashara, sisi wananchi kuhusu kutatuliwa matatizo yetu ni matumaini makubwa sana. Kuna changamoto nyingi sana ambazo sisi kama wafanyabiashara tunakutana nazo, wananchi wa Arusha tunakutana nazo, ambazo tulivyosikia Paul Makonda kila mmoja akasema sasa anaweza akalala usingizi mororo, usingizi mnono bila kuwa na wasiwasi. Na kwa uchache naomba nizitaje changamoto ambazo kwa kweli sisi kama Paul Makonda kama wafanyabiashara na wakazi hapa tunatarajia tusaidie. Jambo la kwanza, mkoa wa Arusha unajitafsiri, unajibeba, unajifurahisha kutokana na sekta ya utalii. Lakini sekta ya utalii, ndugu waandishi wa habari, nitaweza kuambia ni kwamba wanaonufaika wakubwa wa sekta ya utalii ndani ya nchi ya Tanzania si Watanzania wazao. Wengi si Watanzania wazao. Tuna makampuni mengi sana hapa nyumbani. Haya makampuni ya hapa nyumbani ni mengi sana, lakini wazawa hawajapata mafanikio makubwa kwa kiwango cha utalii. Tunamwomba mkuu wa mkoa mpya Paul Makonda atakapokuja ahakikishe anayainua makampuni ya kitalii ndani ya mkoa huu yaweze kuwa sehemu ya keki ya taifa ya utalii. Lakini pili, vijana wengi wanasindikiza watalii, wanaitwa tour guide. Wanasindikiza watalii, watalii wanakwenda kule ndani, wanafurahia, lakini wakirudi nyumbani, wakifunga chumba chake, matatizo yake yako pale pale. Ni vizuri sasa Paul Makonda akaja kwenye sekta ya utalii na akainua hawa vijana wawe ni sehemu ya kufurahia kazi wanayofanya. Lakini pili, tumesema Arusha ni jiji la kitalii, ila si kweli kama tumejitafsiri kama jiji la kitalii, kwa sababu utakuta watalii wanakuja hapa wanaenda Ngorongoro, wanakuja hapa wanaenda Serengeti, wanakuja hapa wanaenda Ziwa Manyara. Utalii wa hapa ndani yani mtalii anapokuja hapa ndani ya jiji la Arusha ni nini anakifurahia? Ni nini anaweza je, mtalii anaweza katoka Marekani akaja tu kulifurahia jiji la Arusha? Kwa kuna changamoto nyingi ambazo za kuangalia ili kuzisolve. Kwa mfano usafi, mazingira ya Arusha hayaridhishi, hayajajitafsiri kama Geneva ya Afrika. Lakini kingine ambacho Arusha inajitafsiri na inanenepa kupitia ni madini. Lakini pia sekta ya madini hasa Tanzanite imenufaisha watu wachache sana. Bado uwepo wa madini, uwepo wa hii thawabu ya madini pale Mererani haijaakisi sana maisha ya Mtanzania mmoja mmoja anayokaa hapa Arusha. Yeye ni vizuri sasa wakati huu sasa lile soko letu la madini linatakiwa liwe soko la madini kimataifa. Wazungu waje pale, wazungu waje pale, Wahindi waje pale, ili Tanzanite ipate kuuzwa na ipate kutusaidia sisi. Lakini kingine ambacho ninatoa ushauri ambacho ni changamoto, tunakubaliana sisi sote kwamba Arusha ndio sehemu yenye hali ya hewa nzuri zaidi hapa Afrika Mashariki. Je, sekta ya makazi ya kujivinjari, villas, mama nyumba ya kujivinjari hapa Arusha bado hayapo. Kama mnavyomsikia Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan juzi akati akimwapisha alisema ndani ya Arusha wakija watalii hakuna malazi ya kutosha. Na mimi nasema ni kweli, wakija watu 1000 hapa Arusha leo hakuna pa kuwalaza.
Kwa hiyo ni wakati sasa Paul Makonda kutokana na historia yake ya kuvutia wawekezaji tuliyoona kule Dar es Salaam, alete hapa magorofa, alete hapa mahoteli, Wajerumani wajenge, Wamarekani wajenge, Watanzania wajenge, Arusha ishibe miundombinu ya kumvutia na kukidhi mahitaji ya kitalii. Kwa hiyo hapo pia kuna hiyo changamoto, lakini pia Arusha ni sehemu ambayo inahitaji kupangwa. Ndugu zangu, mji wa Arusha zamani ulikuwa unapangwa, lakini sasa hivi ukishuka kule Murieti, ukishuka huku Moshono, ukishuka wapi, watu wanajenga kiholela. Lazima tupange ili jiji ili tujitafsiri, tujifurahishe, tujitutumue kutokana na hali yetu ya utalii na mazingira yetu yafanane na utalii huo. Ndio.
Na labda pengine kwa hiki ambacho kinaonekana, yeye amekuwa ni msikilizaji zaidi wa kero za wananchi moja kwa moja, kwa maana ya kuwafuata waliko, kujishuhudia yeye mwenyewe na kuweza kutatua kwa namna ambavyo anaweza.
Ndio.
Kero haziwezi kukosekana kwa hapa. Nadhani kero kubwa ambayo anafikiri akianza nayo atapunguza baadhi ya kero nyingine ndogo ndogo zilizoko chini yake.
Aha, unajua uzuri wa mkoa wa Arusha, ukizungumzia mkoa wa Arusha unazungumzia jiji la Arusha. Kwa kweli kuna kero zinazosumbua sana watu wa Arusha. Kero ya kwanza ni mwingiliano kati ya daladala, bajaji, pikipiki. Ni kweli tunatafuta riziki, lakini kumesha kuwa hakuna ustaarabu. Bajaji huku, daladala huku, pikipiki huku, wazungu wanakuja na sisi wenyewe kuja, ni kero kubwa. Ni lazima zipangwe. Ni lazima bajaji zijulikane, ni lazima daladala zijulikane, ni lazima bodaboda zijulikane, zinakaa wapi, zinatokea wapi. Lakini pia vijana wa Arusha ambao wanapata ajira kupitia bodaboda, sasa hivi badala ya kufurahia wameweka zile baruti pa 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 kila mahali unapopita. Watu wanapata pressure, watu wanapata nini? Hiyo ni kero kubwa ya kwanza, kulifanya jiji la Arusha usafiri uwe rahisi. La kwanza. Lakini la pili ni usafi ndani ya jiji la Arusha, kwenye soko la Kilombero, soko kuu na maeneo mengine. Ni lazima Arusha iamue kuwa Geneva ya Uswisi ya Afrika kama ambavyo Rais Bill Clinton aliwahi kusema. Lakini sasa hivi ukienda pale mjini uchafu umekithiri kila mahali. Kero nyingine ambayo tunakutana nayo watu wa Arusha ni swala hilo nililozungumzia, swala la mipango miji. Ni lazima tunapouza ardhi tuzipangilie, tuhakikishe kwamba hii ardhi inayouzwa hapa tunaipangilia. Lakini pamoja na kero hizo pia matamanio mengine ni kwamba Arusha Paul Makonda amejitafsiri kama mtu wa kutatua changamoto zinazohusu hata maisha. Kwa hiyo kuna swala sekta ya ardhi, kuna watu kwenye sekta ya afya. Tuna hospitali pale Kaloleni haijakaa kuitafsiri jiji la Arusha. Kuna hospitali moja imejengwa hapa Moshono hapa kwa gharama kubwa, lakini bado haijajitafsiri kijiji la Arusha watu wapate mafanikio. Kwa hiyo kuna kero hiyo, lakini pia ufaulu ndani ya Arusha. Zamani shule za Ilboru na Kaloleni na Arusha Day zilikuwa shule kubwa kitaifa, lakini sasa hivi ufaulu hakuna. Tumeona Paul Makonda akisaidia kukua kwa elimu. Tunaomba elimu ya Arusha irudi. Lakini kingine ambacho ni matamanio makubwa, Arusha ina vipaji. Huu sio mji mnyonge kabisa. Watu wa hapa, ndio maana anasema waliposikia Paul Makonda anakuja, watu hapa walifurahi kwa sababu watu wa hapa tumezaliwa, tumekuzwa tukijiamini na tukiwa na uwezo na tukiwa na nguvu. Moja wapo vipaji tulivyo navyo ni muziki. Sekta ya muziki wa rap. Sasa hivi kina Nikki wa Pili walikuwa wanaongoza, sasa hivi wako kwenye UDC na mambo mengine. Vipaji vya hapa, kuna vipaji vikubwa sana ambavyo tukiviinua tunawapata kina Jay-Z wengine hapa Arusha. Lazima tuinue hii sekta. Lakini kingine, Arusha tumekaa muda mrefu sana hatuna timu ya mpira. Hatuna timu ya mpira ya mkoa. Tunapenda mpira sana hapa mkoa wa Arusha, lakini hatuna timu ya mpira ya mkoa. Lakini tunajua Paul Makonda ni kama mkate mgumu kwenye chai. Tutapata timu ya mpira ambayo itashiriki ligi kuu. Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea uwanja mzuri unaojengwa kwa zaidi ya bilioni 200 na kule Olmoti jana walikuwa wanazindua, wanampa mkandarasi. Je, ule uwanja baada ya AFCON, AFCON ni muda mchache sana. Baada ya AFCON ni nini, ni value gani inaenda ku increase? Je, watu watausahau? Je, utabaki kuwa magofu? Je, itabaki kuwa kumbukumbu ya AFCON? Hapana, ni lazima viwanja hivyo na uwekezaji huo utumike kuchochea football hapa Arusha. Tupate timu yetu ya mpira ambayo tunaweza kwenda kifua mbele. Kwa hiyo tunaomba ndugu Paul Makonda alete swala hilo. Lakini kingine tuliona mheshimiwa mbunge wetu wa Arusha mjini Mrisho Gambo amepambania sana mradi wa tactics.
Lakini sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekuja aongeze kasi pale, tupate stendi ya kisasa. Hakuna Arusha stendi, ni miaka mingi sana hakuna stendi hapa. Kwa Mheshimiwa Rais anapokuja aangalie pia hiyo ni sehemu ya kuhakikisha kwamba ni vitu vidogo vidogo kwake. Unajua uzuri wa Paul Makonda ni SMG ile. Yani yule ni Simba, yule huwezi kumkuta anawinda swala. Yeye ni mambo makitu makitu kama hayo nyati. Kwa hiyo tunatarajia sana atatusaidia hayo.
Okay.